Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabali, kwa mara nyingine tena tumerudi hapa Roka, kaunti ya Kilifi, Roka Kilodi B, sio jamaa? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hali zenu? Mambo sawa? Alhamdulillah. Na tumerudi hapa kwa ajili ya kuja kufikisha amana ambayo ni shilingi 130,000. Nilivyokuwa niko njiani, nimefika karibu na hapa, kuna ndugu yetu wa kutoka Riyadh ameweza kutumana pesa kama hii, na pesa hii huyu ndugu yetu amemtumia rafiki yangu kutoka katika mji wa Malindi, na rafiki yangu ndio akanitumia mimi, ziko kwa M-Pesa, inshallah nitakutumia. Na shilingi 100,000 hii imetoka kwa mama yetu wa kutoka Abu Dhabi, ambaye yeye alimtumia mama yetu wa Ganjoni shilingi 300,000. 300,000 kama hizi, mama yetu huyo wa Abu Dhabi akatutaka shilingi 100,000 tuingize katika mradi wa madrasa, na shilingi 200,000 akatutaka tuziingize katika miradi ya misikiti, na misikiti yenyewe itakuwa ni misikiti miwili. 100,000 ni hii tumeileta katika msikiti huu wa Roka, na 100,000 tutaifikisha katika mradi wa msikiti katika jela ya Shimo la Tewa insha Allah. Na alhamdulillah, kabla ya mimi kufika hapa, kuna watu ambao waliweza kutuma michango yao kutoka maeneo mbalimbali ambao hawataki kutaja majina yao. Mmoja ametutumia shilingi 720, ambayo pesa kama hiyo amekusudia inunuliwe mfuko mmoja wa simiti. Mwingine akatuma shilingi 20,000, mwingine 50,000, mwingine 50,000, mwingine 50,000, mwingine 50,000, mwingine 15,000, mwingine 10,000, mwingine shilingi 71,740, na mwingine shilingi 10,000, na mwingine shilingi 42,500, mwingine akatuma shilingi 5,000. Kwa jumla zote hizo zitakuwa ni shilingi 374,465. Pesa kama hiyo ndio pesa ambayo imeweza kuufikisha msikiti wetu hapa ulipofikia. Kama mnavyoona, palasta ya nje iko tayari na hata palasta ya ndani pia iko tayari, alhamdulillah. Tunaona kuwa umefika mbali msikiti wetu. Kilichobakia hivi sasa ni kitu kidogo, lakini hatusemi ni kitu kidogo. Kuwa ni kitu kidogo ni pale tutakapokuwa sisi tumeweza kushirikiana pamoja na kuweza kutuma michango yetu kwa haraka, basi bila shaka kitu kilichobakia tutasema kuwa ni kitu kidogo. Manake hivi sasa bado madirisha, lakini madirisha pia yako tayari. Kilichobakia ambacho kwamba hivi sasa bado hakijaingia kwenye hisabu yetu, yani hatujaweza kuweza kukikamilisha, ni floor ya chini. Kama unavyoangalia juu hapa, hatuoni mafeni, hatuoni taa. Kwa hivyo mafeni na taa pamoja na shimo huku nyuma, shimo liko tayari lakini bado halijakamilishwa, na baadhi ya mambo madogo. Hili ni shimo la choo. Kuna tiles, kuna baadhi ya sehemu ndani ya msikiti patafaa pawekwe tiles, na pia kuna vikuba, sijui tuzite vikuba vile vya juu. Ala kuli hali bado finishing. Kwa hivyo tutafurahi iwapo tutapata kiasi ya shilingi 400,000 hivi, na imani hiyo itakuja kumaliza kila kitu, mpaka carpet pia ya msikiti, mpaka carpet pia tutaweza kupata kupitia pesa kama hiyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awabariki wote wale ambao walioshirikiana na sisi kwa minajili ya kulijenga jengo hili la msikiti. Ni msikiti basiti, kama ninavyosema kila siku, sisi misikiti yetu ni misikiti ya basiti. Ni mahali ambapo kwamba hakuna msikiti papatikane msikiti, watu waweze kuingia na kumsujudia Mwenyezi Mungu na kufanya mambo yote yanayohitajika yafanywe ndani ya msikiti, durus, itikaf na mambo mengineyo. Kwa hivyo tumefurahi sana na naendelea kumshukuru ndugu yetu ambaye yeye ni sababu ya sisi kuchimba kisima kama hiki. Alhamdulillah, kisima kama hiki kilichimbwa na ndugu yetu ambaye alikataa kutajwa jina lake, na kama mnavyoona kisima hiki kinatumia sola, na sola mpaka dakika hii iko chini kwa sababu tuangojea msikiti ukamilike. Sola kama hii tuihamishe tuipeleke juu ya msikiti insha Allah.
Ama kwa upande wa maji alhamdulillah yanaendelea kutoka alhamdulillah. Basi tuwashukuru wafadhili wetu wote wafadhili wetu alhamdulillah, maji yanatoka spidi. Hii ni neema kubwa hii kwa wale ambao kila kipembe katika miji yao kuna maji, hawalioni jambo kubwa hili, lakini kwa wale ambao hawakuzoea kupata maji katika maeneo yao ni mpaka tembee masafa marefu, wakipata maji namna hii basi wanasikia raha sana.
Sasa hii watu wasema alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Sahihi? Wanawake wanafurahika.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi sitasema mingi kwa sababu mwanzo sijisikii vizuri, lakini kifupi nasema twashukuru sana kwa kila alituchangia na kila alikaa na sisi karibu. Mwenyezi Mungu atampa jaza yake, Allah ndo anajua zaidi. Tunashukuru kwa waliotusaidia kuhusu msikiti, tumshukuru Mwenyezi Mungu amzidishie alitusaidia kuhusu kisima, na pia wanakijiji wa hapa wanafurahika zaidi sasa kuhusu maji, na imani tukimaliza na msikiti pia kutakuwa na nuru zaidi. Kwa hivyo naombeni msichoke, mzidi kutusaidia na tuko pamoja na jaza yetu sote tutaipata kwa Allah. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah, jamaa. Tunaonana inshallah. Okay. Ama salama inshallah. Ah. Asalamu alaikum. Mambo vipi? Mambo mazuri? Mbona hujaenda shule?
Naimba.
Ha? Umefukuzwa? Kwa nini umefukuzwa? Njoo. Umefukuzwa kwa sababu ya nini?
Ya pesa.
Ya?
Ya pesa.
Shika, zungumza tusikie basi. Amefukuzwa kwa sababu ya nini?
Ya pesa.
Pesa ngapi?
400.
400?
500.
500. Sasa mbona hamueleweki? 400 au 500?
Yangu mimi ni 400.
Wewe 400 na wewe 500.
500.
Na nyinyi mbona mkwenda?
Tulifukuzwa.
Mlifukuzwa kwa sababu ya nini?
Pesa.
Shilingi ngapi? 300,000. 300. Kwa hivyo kwa jumla nyote, hebu confirm ni kwa wote pesa ngapi?
Ni wangapi wengine wasoma? Waliofukuzwa shule ni huyu, wewe ndio fukuzwa?
Wanaosoma na
Na wewe?
Na huyu wewe pia usimfukuzwa.
Na wewe? Na watatu tu.
Na mimi hapa.
Wewe wasoma, wewe usome shule wewe. Wasoma hii?
wasoma
Sasa nyinyi hesabu zenu nyingine. Nyinyi hesabu zenu si za shule. Si za 300 za nini? Nyinyi msimfukuzwa kitambo nyinyi?
No.
Mfukuzwa lini?
Hivi.
Leo. Unakwenda shule leo? Mfukuzwa shilingi ngapi?
400.
400. Na wewe mfukuzwa na ngapi?
400 sema 400.
400. Aya 300, 300, 300, 900 na 400, 800, shilingi 1700. Wewe wasoma wapi?
Yote.
Na wewe wasoma?
Yote.
Kwa hivyo nikija na 400 kilodi nikilipa mtaendelea na shule? Na hakika?
Una uhakika?
Na wewe wasoma?
Madrasa.
Wasoma madrasa pale. Wewe ndio shilingi ngapi?
Ilikuwa narudi nayo
Mimi niko pamoja tu kule mbele.
lakini tuko kabisa.
Wewe shilingi ngapi? Wewe madrasa kule. Huyu basi kama madrasa. Wewe ndio 1000.
Wata
Hawa nilipo 1000 kwa mwezi. 500 na 1000 hii.
1000.
1000. Basi wewe kama madrasa pia itabidi nije madrasa.
wata basi niwapatie hizo
Ushasikia? Beba kilodi na kilodi 400. Wewe wasoma wapi?
400 kilo.
400, 1200. Wewe wasoma wapi? 300 wewe. Ufuta na ngapi? 100. 1300. Huyu ni 1000 kama madrasa pale, ile markazi ile pale. Ambapo sasa 1200, 1300.
Basi wataniangalia 2000 pale tuwapatie,
Basi kama ni wewe 1000, tuweza twende pale, twende alafu mimi nitakwenda kutolea nusu hata malizie.
na murudi sahi.
Wewe uende shule. Nyuma pa pesa uende shule. Unasikia?
Nitawapa 2000.
Umesikia? Uende shule pesa unapaa. Tunakutia hapo hapo. Na watia fitu hata mshangae nyinyi.
Huu ni madrasa au nini?
Huyu madrasa. Huyu ni madrasa lakini kuna shule pale Nasara.
Oh,
Huyu mjukuu wako sio? Aende shule.
sasa na hii 1000 ilikuwa
Hii 1000 ya hawa, sikiza, shika.
Wewe 300 za skuli.
imetosha.
Ngoja, ngoja.
Skuli ni wewe, wewe na nani?
Hii 1000 mpe babu yako. Nenda kampe mamako akuregeshe shule.
Wewe.
Sasa hivi mimi naja huko shule sasa hivi.